Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Ameweza bwana kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. DMs za Rushaynah akiwa anamsema vibaya Aziz Ki kuhusiana na mdomo wake. Kiukweli ni kitu ambacho hakijawapendeza watu hasa Hamisa Mobetto ambaye ni mke halali wa Aziz Ki, na alichukua hatua ya kumblock mwanadada Rushaynah siku ya jana, lakini pia na kuandika ujumbe ambao pia niweza kukuletea. Hamisa anasema wamuache na maisha yake kwa sababu yeye amegeuka kuwa kama jarara, kwamba kila takataka basi wanakwenda kumtupia yeye. Unaona bwana, kitu ambacho Hamisa anasema nimechoka, naombeni mniache na maisha yangu. Sasa Mwijaku bwana, kama kaka wa hiali ameweza kufunguka. Tunafahamu Mwijaku jinsi ambavyo anampenda Hamisa, jinsi ambavyo Mwijaku alijitolea mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba jambo la Hamisa na Aziz Ki linafaa, linafana, linapendeza, yani linakuwa jambo zuri. Unaona bwana, jambo la furaha, harusi kuanzia kwanza siku ya mahali, ikaja ndoa, lakini harusi pia mstari wa mbele kabisa Mwijaku alikaa kuhakikisha kwamba jambo lina kuwa zuri. Sasa anasikitika pia kuona jinsi ambavyo watu wanamnyima furaha au wanamtolea furaha ambayo Hamisa yuko nayo yeye pamoja na mume wake kwa kumtupia tupia maneno asiyofaa. Mwijaku bwana amekuja hapa na kutoa onyo kali kwa watu wale ambao wanakuwa na tabia kama hizo za Rushaynah, ambako amesema nawaonya wale wanaomuongelea Hamisa na mume wake vibaya. Nawaonya wale ambao wanamwongelea Hamisa na mume wake vibaya, muacheni na maisha yake dada yangu. Nawajua na ninawapa onyo kali sana. Nitafanya jambo ambalo jamii itanishangaa, nawaonya. Mwijaku anasema atafanya jambo ambalo jamii itamshangaa. Anasema anawajua na anawapa onyo kali sana, wamwache Hamisa na mume wake waenjoy maisha yake. Huyo ni Mwijaku.